Rafiki yako ni huyo Mungu mwenye kila kitu,
Your friend is God who owns everything, because you have nothing against any other.
maana huna neno na mtu hapa na napenda wengine, hesabu wengine bora, na amani na watu wote.
You love others. You count others better. You have peace with all people.
Huo ndio pendo hilo.
That is love.
Tona hata ukiwaza tu mimi nikaona mlango huu na njia hii na njia hii, Bwana anasema mimi najua mawazo yako na najua haja zako kabla hujaomba.
You find that when you just think that I should I get this and this way and this way, the Lord says that I know your thoughts and I know your desires even before you ask for them.
Utaona mlango huu umefanyika,
You'll find that a door has been made.
na atakayefanya milango hiyo ni Mungu, maana wewe ni rafiki yake na Kristo Yesu mwanawe.
And he will make that way is the Lord, because you are his friend and Christ Jesus his son.
Ndio ukiona katikati ya Kristo ni maneno magumu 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 magumu, hawa watu si marafiki wa Mungu.
That's when you find that in the midst there are difficult things. These people are not God's friends.
Amen.
Amen.
Mtu njia zake ni ngumu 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 ngumu, ukavu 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 ukavu.
One whose ways are so difficult, so dry.
Huyu mtu ni adui wa Mungu, hapendi watu, mtu wa chuki, asiyefurahia mema ya wengine, amekaa kwa mji hana amani na wengine.
This person is an enemy of God. He does not love people. He's one of hatred, who does not wish others good. He has stayed in a home. He is not at peace with others.
Ndio usiruhusu mtu aje akwambie shida yako hii umerogwa,
So you should not allow one to come and tell you that you are bewitched, or that I pray that I have found that it's not in vain.
au nimeomba nimeona wewe si bure, kuna watu wanakuonea.
There are people who are oppressing you.
Anakutaka huyo uwe adui wa Mungu, uanze kutafuta adui wangu ni nani hapa kwa muji.
He wants you to be an enemy of God. You start seeking, who is my enemy in this home?
Hata akaja na Biblia ile kubwa, lakini anakutabiria kwamba shida zako si bure.
Even if he comes with a very big Bible, but he's prophesying that your problems are not in vain,
Anakupa uone mtu ndiye tatizo, ndio sababu ya shida zako.
he makes you see that it's one who causes you to have problems.
Huyo anakutaka uwe adui wa Mungu, uchukie watu, mkimbie, mkimbie.
That person wants you to be an enemy of God, to hate people. Flee from him. Flee away.
Haleluya, mkimbie tena mbali.
Hallelujah. Flee from him.
Anataka uwe adui wa Mungu,
He wants you to be an enemy of God.
uanze kuona yule ndiye mbaya na yule ndiye mbaya.
You start feeling that that one is evil and that one is evil.
Haleluya, uanze kujihadhari na mwingine.
Hallelujah. You start being cautious.
Ukiona wewe mtu akujihadhari na yule na yule na yule, una roho ya uadui, unalaumu kule moyoni.
When you find that you are careful with others, you have a spirit of enmity. You blame in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye pendo ana amani na watu wote, ana ushirikiano na wandugu na wadada, anachukuliana na manyonge yao,
One who has love has peace with all people. He has fellowship with sisters and brothers. He bears with their weaknesses.
hana neno na mtu moyoni, unakuwa rafiki wa Mungu.
He has nothing against others in his heart. You become a friend of God.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.